Asante Elisha, mengi utayapata kutoka katika habari za michezo na burudani. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amevamia Kariakoo katika maduka ambayo yanauza CD feki na kuyafungia zaidi ya maduka 40. Mwandishi wetu Swaumu Mavura ameandaa taarifa ifuatayo.
Sanaa na Michezo Nape Nnauye imeanzia kituo cha polisi cha Msimbazi kilichopo Kariakoo akiwa na msafara wa viongozi kutoka BASATA, COSOTA pamoja na TRA. Mara waziri akavamia maduka yanayouza CD feki
mahakamani ya watu. Upuuzi wa Tanzania ni watu wa ovyo sana. Mnakwenda kufungua kesi mahakamani ili msilipe kodi.
Pamoja na ofisi ambayo inajihusisha na kudurufu kazi za wasanii kutoka ndani na nje ya nchi.
Augusta anafahamika hapa mtaani kote. Huyu wala hata ukimficha tutamkamata.
Sijamficha.
Basi hapa patafungwa mpaka tupate uhakika wa kinachoendelea. Shughuli zenu zifungwe sababu mnakwepa kodi, mnaharibu kazi za sanaa hapa nchini, mnaharibu vijana wetu huko nje. Ndio hayo, mnakwenda China, mnaleta shughuli hapa. It's just very bad.
Waziri akawataka wauzaji wa CD kote nchini kufuata sheria ya kuuza CD zenye stika, huku akisema mtu yeyote ambaye atakuwa na CD ambayo haina stika, mnunuaji na muuzaji wote watakamatwa.
Serikali itaendelea na operesheni hii kila mara. Tutafanya kazi hii, tutawakamata, tutaharibu kazi zao na tutashughulika nao. Lakini safari hii tunataka twende mbali zaidi ya hapo. Mmesikia, ukienda dukani ukinunua dai risiti, kila anayenunua sasa kazi ya sanaa ambayo haina stika ya TRA naye ni mwizi kama mwizi mwingine yoyote, kwa sababu ameshirikiana na muuzaji ambaye hakulipa kodi.
Operesheni hiyo imezinduliwa kwa lengo la kutokomeza uharamia wa bidhaa za filamu na muziki kwa kuokoa pato la taifa, ambapo afisa uhusiano kutoka TRA akazungumzia maduka yaliyofungiwa.
Duka ni mengi, ni zaidi ya 40 tumeyafunga, lakini pia tumeweza kukamata mtambo mmoja wa kuzalishia CD na tunategemea kama kawaida tukikamata mtambo ambao unafanya shughuli ambazo sio halali, moja kwa moja ni kuusizi.
Watu mbalimbali wanaojihusisha na uuzaji wa CD feki wamekamatwa na tayari wamefikishwa kituo cha polisi. Mpaka sasa CD za hapa nchini zilizokamatwa ni 27,300 na za nje ni 93,529. Mitambo 19, printer CD 8, DVD writer 31, kompyuta 3 na CPU 7. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.